Hii ni baraka, yani ni mwananchi huyu amekuja na baraka, yani kaleta kheri kwa wananchi. Hili ni jambo zuri kwa Yanga.
So far ulikuwa ni mchezo namna gani? Mashujaa uwanja wao nyumbani kwa wagumu sana, lakini Yanga na manage kuondoka na ushindi wa goli 2-0.
Kilichowaponza leo Mashujaa ile yule Julio. Julio ana mdomo sana. Siku zote mimi kama anapozungumza Yanga wanapoletea dharau, wanapoletea jeuri, so far inakuadhibu. Unaweza kuona mashabiki wengi hususan hata sisi mashabiki wa Simba, hususan mimi binafsi nilijua kwamba leo Yanga anadondosha alama. So far Yanga kuna kipindi fulani unaona kabisa Yanga alifanyaje? Mashujaa walikuwa na place, lakini sasa unapomwangalia Mudathir Yahya, unapoangalia kuna wachezaji Yanga ambao wanaweza wakabadilisha mchezo. Mudathir Yahya basi amefunga goli zuri sana. Unaweza kuona lile goli alilofunga, mimi binafsi ile goli kwangu ndio goli bora kabisa. Lile ndio goli la msimu. Unaweza kuona alivyokamata juu ule mpira, alivyopiga ile shuti, akapiga simu akampigia Madam Wema, bwana huyo mtoto mzaliwa ni baraka kwa wana Yanga.
Kwa hiyo linaingia kwenye magoli bora ya msimu huu.
Kabisa lile goli mimi binafsi nakwambia ni goli bora. Unaweza kuona lile goli, mashabiki wengi wa Simba ile goli inaingia, tulihuzunika, hatukupenda.
Tumeumia.
Tumeumia kabisa. Lakini unaweza kuona sasa, ndio maana mimi naambia mashabiki wenzangu, unapomzungumzia Mudathir Yahya ndio tumfananishe na Chama. Huyu ndo anastahili kufananishwa na Chama, sio Allan Okello. Kabisa.
Hebu iweke sawa hii.
Mudathir Yahya basi na Chama ndio unaweza kuwafananisha kwenye mzani mmoja.
Kwa nini?
Mudathir Yahya basi alichokifanya kuna mtu ambaye asiyejua. Unaweza kuona Mudathir Yahya anafunga, anatoa assist. Na ndio maana huyu Julio hajakosea kusema huyu ni mchezaji mjanja mjanja. Of course mchezaji bora.
Ujanja ujanja unamsaidia.
Mudathir Yahya unaona jinsi gani anaweza akafunga. Mudathir asipotoa assist basi atafunga. Asipofunga atatoa assist. Huyu tofauti na Chama. Na ndio
Kwa level ya Chama sasa hivi ni Mudathir na sio Okello.
Kabisa huyu Chama inatakiwa afananishwe na Mudathir Yahya basi, sio Okello.
Muda na magoli 9 mpaka hivi sasa anamzidi hata Clatous Chota Chama. Uone kama pia kumfananisha na Chama utakuwa unamkosea.
Kidogo ndugu zangu wa Simba, ili kujifariji ndio hii bato ambao wataka tuilete kwamba ya Chama na nani na Mudathir kidogo hapa kwenye mzani mimi ningeelewa ndugu zangu. Lakini tunapomfananisha huyu Chama na Okello, ili jambo mimi siungi mkono. Bado Okello anakuwa ni mchezaji bora. Ndio maana natumia fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, kama tunataka tujitafutie furaha, basi bato tuweke kwa Mudathir na nani na Chama, lakini sio Mudathir na Okello, ni kumvunjia hadhi Okello.
Mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa, wananchi wameendelea kujisimika kileleni. Hali ya mbio za ubingwa ikoje?
Kwenye ubingwa mimi ndio maana naambia mashabiki wenzangu leo, mashabiki wengi tulitegemea Yanga atadondosha alama. Na ndio maana ifika dakika 25 ile mashabiki wengi wa Simba tukasema leo ni siku yetu ya kufurahi, Yanga anadondosha alama. Lakini Mudathir Yahya ifika dakika 27 akatuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Unaweza kuona Mudathir kafunga dakika 27, anavaa jezi namba 27. Na ndio maana nasema kuna asili gani kati ya namba 27 na Mudathir Yahya? Huyu ni mchezaji bora kabisa. Ni mchezaji ambaye ametuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Prince Dube, Allan Okello ambao wanaongoza safu ya ushambuliaji, pengine leo ilikuwa ni siku mbaya. Okello ametoka bila kufunga, ambaye mechi kadhaa nyuma alikuwa na mwendelezo mzuri. Vipi leo shida ilikuwa wapi kwa Okello?
Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni ukweli. Unapomzungumzia Dube, mashabiki wengi wa Yanga wanamlalamikia na ni ngumu kumtetea Dube. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Huyu Dube unaweza kuona leo, hebu alikuwa steli kucheza mpaka dakika 85. Dube alikuwa mapema tu atoke. Yaani dakika ya kipindi cha kwanza tu Dube yani amecheza chini ya kiwango. Na mimi nimeshangaa kwa nini huyu kocha amemchezesha mpaka dakika 85. Huu ni wakati sahihi wa management ya Yanga, hususan wa huyu kocha kumwamini huyu Depu. Depu kaingia leo kaonyesha, of course hata goli la pili walioshinda Yanga ni jitihada za nani? Za huyu Depu. Depu amecheza vizuri dakika zake tatu alizocheza, lakini Depu kaonyesha kiwango bora. Unaweza kuona hata Pacome, naye Pacome kiwango kimeshuka. Yaani ndio maana anasema kweli uchawi upo.
Kwa hiyo Depu anastahili kuanza mbele ya Prince Dube.
Of course kwa sasa hivi maana unamtetea Depu huyu Dube mpaka unachoka. Brother, hebu kwenye ukweli hii waambie mashabiki wote wa Yanga, ni wakati sahihi wa Depu kuanza mbele ya Dube. Dube leo hakustahili kucheza dakika zote 85 aliocheza. Dube alitakiwa mapema tu atoke. Hata kama nilivyokuambia awali, kama unavyozungumzia pia hata Pacome. Huyu Pacome mimi na wasiwasi mashabiki wenzangu wa Simba tumemtengeneza huyu. Kabisa, kabisa.
Mmefanyaje?
Huyu Pacome tumemtengeneza. Tumemtengeneza, aiza yule naye anamuumiza huyu.
Mmemtengeneza kivipi yani?
Kabisa, kwa sababu unavyomzungumzia Pacome huyu sio yule. Pacome kashuka kiwango.
Unasema na umri unasogea pia.
Na hebu iwaambie mashabiki wote wa Yanga, huu ni ukweli mchungu ambao wana Yanga wengine wanaweza usinielewe. Inapotokea ofa ya Pacome wamuuze. Kabisa.
Inapotokea?
Kama Yanga kama wanamletea Pacome ya kwamba hela nzuri wanamwekea Pacome, ni wakati sahihi wa kuondoka.
Kwa hiyo hana kiwango cha kucheza Yanga sasa.
Pacome ndio maana nakwambia.
Pacome aidha kuna mawili, sisi mashabiki wa Simba tumemtengeneza Pacome, aidha yule nai anamuumiza Pacome. Pacome ana nguvu. Unaweza kuona Pacome leo makacheza kama mara tatu mara nne vizuri, lakini mara zote Pacome anaharibu. Na ndio maana nasema Pacome huyu sio yule. Pacome kiwango kimeshuka.
Pacha, mna matumaini ya ubingwa aidha mmeshakata tamaa kutokana na matokeo ya leo ya Yanga, licha ya kwamba kesho mnacheza mchezo wenu dhidi Pamba Jiji?
Unajua mechi ambayo wana Simba wengi tuliojipa moyo kwamba Yanga anaweza kadondosha alama, ikiwemo mechi hii ya leo ya Mashujaa. Hii mechi baada ya kumsikia yule kocha wetu pendwa Julio akituaminisha kwamba Yanga hatoki, kwamba huyu Yanga ana safu mbovu ya ushambuliaji, kwamba nitakuja kumzuia. Mashabiki wengi wa Simba tulikuwa na imani. Mashabiki wa Simba tukajua Julio familia atatubeba kwa aina moja au nyingine. Na maana alifunga ile goli Mudathir haya alitumiza sana.
Kwa Julio kawaingiza chaka.
Brother, kabisa huyu Julio nimwambie tu, Julio asio anatutamanisha kama hivi. Unaweza kuona kama leo tulitamani hata kazini hatujaenda. Tulijua kwamba leo Yanga anadondosha alama, lakini Yanga ameenda kutuziba midomo.
Kwa leo alaumiwe Julio.
Kabisa Julio ametuponza. Mimi nilitegemea Yanga anadondosha alama, yale maneno ya Julio tulijua Yanga leo hatoki.
Kuhakikishia.
100% alijiamini. Unamwona kabla mechi kwanza alicheza, na ndio maana na Mudathiri alipopiga lile goli nikamwona Mudathiri anacheza kumziba mdomo ile Julio.
Sawa, ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto amefunga goli la ushindi ambalo limesili ushindi, limecement ushindi wa Young Africans. Mwamnyeto imekuwa ni kawaida yake kusaidia Yanga kupata alama tatu muhimu. Nadhani wana Yanga walikuwa sahihi kumuomba msamaha pale alipokuwa amekosea kwenye ile mechi.
Ili goli kwanza alifunga Mwamnyeto, ili ni goli muhimu sana leo. Sasa kama goli la Whozu kwa Wema. Ni goli bora kabisa. Dakika za mwisho.
Kwa magoli
Ni goli muhimu sana.
Goli la
Brother, mashabiki wengi wa Yanga walimkatia tamaa huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Unaona, ambiwa Mwamnyeto anawafuta machozi mashabiki wa Yanga.
ndio unalifananisha na goli la Wema la Uwezo.
Kabisa kabisa ni goli muhimu. Mashabiki wengi wa Yanga mimi niliona wanainuka wanalalamika, wanasema itakuwaje? Kuna mashabiki fulani walikopo na chupa za maji pembeni. So far wanapoza injini kabisa, lakini Mwamnyeto akaenda kupiga goli bora, goli dakika ya mwisho, kama goli bora, kama goli la Whozu la Wema Sepetu.
kwamba goli muhimu.
Watu wengi walishakata tamaa, lakini yule Whozu kaonyesha yeye ni mwanaume wa kiasi gani.
Watu washakata tamaa.
Kabisa kabisa, watu wote walishakata tamaa. Tukasema kwamba leo hii Yanga, watu wengine wakasema kwamba Yanga hii mechi ana draw, lakini Mwamnyeto kaenda kuiheshimisha Yanga. Na ndio maana nasema mashabiki wa Yanga, mnapomzungumzia Mwamnyeto, huyu Mwamnyeto kashafanya mengi sana. Mwamnyeto kashaibeba Yanga kwenye mechi ngumu. Na ndio maana nasema kuna propaganda ilitengenezwa kumbeza huyu Mwamnyeto, lakini kwenye unaambiwa kwenye ukweli tuzungumzeni ukweli. Huyu Mwamnyeto bado ni mchezaji bora.
Mimi nikushukuru bana.
Asante.
Vijana wangu vipi? Leo umeamkia wapi?